Yes, tupo kwenye shughuli ya dada yetu Posh Queen na yuko na mashoga zake wengi, Nai Official mwenyewe, mashallah, umependeza sana.
Asante sana.
Makeup huaga ikukatai. Tusogee huku Nai kidogo, tupige story. Na shughuli ya shoga yako lazima na wewe uwepo, si ndio?
Yeah, of course.
Kwanza ni hongera sana.
Nashukuru sana.
Sio jambo dogo.
Yeah, Mungu ni mwema.
Siku ya kwanza shoga yako Posh amekuambia bana, mimi na shughuli yangu naelekea kwenye ndoa, ulichukuliaje?
Nilifurahi sana kwa sababu ni mambo ya Mungu na jambo la heri. Yes.
Okay. Sawa. Tumepiga naye story, amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na shughuli yake hii, na by the way amezungumzia kuhusiana na mume wake ni Mgogo wa Dodoma ambako pia na wewe unatokea. Je, shemeji yetu unamfahamu? Maana amekuwa anapostiwa mguu tu, anapostiwa mara mkono.
Yes, of course. Yes, yes.
Unamfahamu? Na umebless kabisa.
Kabisa. Tunampenda sana shemeji yetu.
Ulimuelezea tabia za Wagogo labda pengine.
Ah, Wagogo wanapenda sana. Wakipenda wanakufa kabisa mazima. So yeah.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba Posh Queen yuko mikono salama.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na tulikuwa tunajaribu kuzungumzia kuhusiana na shughuli yake. Yeye amesema kwamba shughuli inafanyika then tarehe 4 kuna jambo.
Yes, tarehe 4 kuna jambo, watu wakae tayari.
Okay.
Yes.
Kwa nini imekuwa hivi?
I don't know, tuna vitu tu tumepanga, tumeamua kufanya vitu tofauti zaidi.
Why, kwa nini huyu Mgogo anafichwa fichwa sana na Watanzania wanatamani sana kumfahamu mwanaume wa Posh ni nani?
I know sio kila mtu anapenda kufahamika, wengine hawapendi. Ikifika wakati wa kufahamika atafahamika.
Okay.
Yes.
Sawa. Posh amebadilika kwa asilimia kadhaa, labda pengine kuingia kwenye ndoa. Kitu gani cha ambacho pia kwa jinsi ambavyo umekaa naye kwa muda mchache labda pengine amebadilika na Mgogo ataenda kuenjoy hii ndoa ambayo yuko nayo?
Amekuwa mtulivu zaidi. Yes.
How unatuchanganya, unajibu short short, hatukuelewi naye.
Mimi najua mimi siwezi kuongea sana, yani na hivyo yeah.
Naye sija kuzoea. Umekuwa mtu aibu kiasi hiki naye?
Yes, of course.
Kitu gani kimekubadilisha kiasi hiki naye mpaka umekuwa mtu aibu?
Nakuwa. Yes.
Vitu gani vimekufanya mpaka ubadilike umekuwa naye? Jamani, mfanya biashara maarufu Dar es Salaam.
Roja inatosha, interview inatosha.
No, yani kuna vitu vingi.
Ila swali moja kwa Nai. Nai bwana, juzi tumeona video fulani. Wewe nadhani utakuwa ushanielewa kidogo. Tumeona video fulani zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Zile video zilikuwa zinamhusisha mchezaji wa Yanga ambaye sitopenda kumtaja jina. Sawa, baada ya zile video kuwa zimelink. Na sasa unaenda wapi?
Kumbe yule mchezaji wa Yanga yuko chini. Nai, sikiza.
Sikiza Nai, sikiza Nai.
Nai.
Baada ya zile video zilimhusisha dada fulani
Usipepese Kendrick. Alikuwa mdogo wake yuko live TikTok na akaonekana anapika, then baada ya hapo akaonekana Bwana Pacome.
Hamna, sio kweli.
Nai usiondoke, rudi huko.
Ah, no, mimi siondoki, nipo.
No, kuna makelele, tunataka tuepushe makelele, tunaepusha makelele naye. Kidogo kidogo tu kidogo, labda utuelezee kuhusiana na ile scenario ya video.
Sio kweli.
Nai njoo.
Mimi sijaiona kweli.
Nai sikia.
Mimi sijaiona.
Hujaiona video? Nai usifanye. Sikia.
Sijaiona, mimi sijaiona.
Nai kidogo, dakika moja tu tuelezee tu.
Sijaiona kia Mungu. Mimi sijaiona.
Naona kamera mpaka zinakufuata usoni. Posh anakataa kumuelezea shemeji yetu.
Mimi na kweli mimi na mahusiano.
Elezea shemeji. Hautaki kuelezea shemeji?
Tumemwambia baada ya ndoa baada ya ndoa ya kwako inafuatia kwake na Pacome.
Jamani, amesema hana mahusiano, mwacheni shoga yangu, mna matatizo gani? Mume wake tutamtangaza sio sasa hivi.
Jamani, sema hongera Nai. Umeweza.
Mwacheni shoga yangu.
Umeweza.
Mwacheni shoga yangu jamani.
Ndoa yake naye lini?
Baby, mwezi wa 12 ulisema?
Mwezi wa 12.
Eh?
No.
Hivi
Atawaambia jamani akiwa tayari.
Nai.
Mtoto bado mdogo.
Nikipata mume,
Ana miaka 19, ndoa ya nini sasa hivi?
No, si labda pengine Bwana Pacome ametangaza ndoa hii. Umesema Disemba eh?
Pacome ndo nani?
Kwani zile chatting unasikia?
eti jamani,